Mimi naitwa Jebra Kambole, na kwa upande wa utetezi tulikuwa mawakili watatu, Jebra Kambole, Shilinde Swedi pamoja na John Sendodo, na wengine wameshindwa kufika kwa siku ya leo, lakini leo ushauri ulikuwa unakuja kwa ajili ya kutajwa. Kwa upande wa serikali wametoa taarifa kwamba hakimu muhusika kuwepo kwa siku ya leo, kwa hiyo tukailisha kwa Mheshimiwa Hakimu Mbando, na katika hatua za upelelezi wamesema kwamba upelelezi bado hujakamilika, lakini sisi bado tumeendelea kudai kwamba wakamilishe upelelezi ili shauri liweze kusikilizwa kwa wakati, kwa kuwa mshtakiwa hana dhamana mpaka wakati wa sasa. Kwa hiyo baada ya kupeleka hayo maombi, Mheshimiwa Hakimu ameahirisha shauri hili mpaka tarehe 30 mwezi wa 8 ambapo itakuja kwa ajili ya kutajwa, na tunategemea upande wa serikali watasema wamefikia hatua gani ya upelelezi. Bado tunazidi kudai kwa sababu mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ni mahakama ambayo haina mamlaka ya kusikiza hii shauri. Mamlaka haya yapo Mahakama Kuu, kitengo cha uhujumu uchumi. Kwa hiyo tutazidi kuendelea kusisitiza kwamba upelelezi ukamilike mpaka pale ambapo watapeleleza, na kama kuna hatua ambazo zitakuwa zichukuliwa za kiupelelezi, tutajua namna gani, hatua gani za kisheria kuzichukua ili kuhakikisha kwamba upelelezi unakamilika, lakini pia makosa namna hii yanatafutiwa namna ambayo yanaweza kupatikana kwa dhamana, lakini kwa hatua ya sasa bado imekuwa ni changamoto sana kuweza kupata dhamana.